Hivi sasa nikikwambia ushike simu yako usearch Super Star episode namba 2 hauwezi ukaiona, otherwise utakutana na review ambayo nimeshawahi kuifanya na ile full episodes ambayo imetoka jana hautaweza kuiona mpaka uwe na link ya hiyo video. Na ukisearch video hiyo ukaiona, maana yake amerudisha hewani, kwa sababu mpaka naongea hivi haipo kwenye akaunti yake, ameiweka unlisted. Kwa nini? Haitoshi, hii series ya Super Star baada ya kutoa promo ya episode ya pili alisema itatoka mara tatu kwa wiki, yani Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, lakini mwisho wa siku ameweka unlisted. Why? Kuna wakati mgumu ambao Kelvin anapitia kwa sasa na hatujui ni kitu gani ambacho kinamface kwenye Donta TV Company, even hata kwenye maisha yake ya kawaida, kwa sababu hii video ambayo ameiposti jana ya Super Star episode namba 2 kwa sasa ukisearch mjini YouTube haionekani, na kwenye akaunti yake kwenye upande wa videos haipo, even hata promo ambayo ameitoa jana ya upcoming next episode ya episode 2 haipo na yenyewe. Maana yake hivi vyote ameviweka unlisted, kwamba vinatazamwa na watu ambao wana link tu na sio public. Sasa ni kwa nini anapitia hali kama hii? Mimi nipo hapa nikupatie taarifa kwa kina. Make sure na like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina. I'm Timothy, karibu Kibox Media, take a break then let's go. Ukifuatia hatua ambazo Kelvin ameweza kuzipiga baada ya kumaliza series tatu, nafikiri juzi kama sikosei niliweza kuwapa update kwamba baada ya First Love kuweza kuisha akamaliza Penzi la Mtoto wa Bosi, kumekuwa kuna changamoto kubwa ambayo Kelvin anaipitia. Mashabiki wamesema wanataka First Love season 2, even Penzi la Mtoto wa Bosi season 2, lakini Kelvin ameweza kuanzisha series mpya, ingawa matamanio ya mashabiki wanahitaji series ambazo zilikuwepo ziweze kupewa msimu wa pili. Thus even hata numbers ambazo anazipata kwa sasa zimekuwa ni ndogo, kwa sababu matamanio ya wengi yalikuwa ni kupata kile ambacho kilikuwa kinawakosha mioyo yao. Sasa mashabiki ni watu wa msingi sana kwenye jamii, kwa sababu wao ndio wanaokufikisha pahala. Wanapokuwa wanajaribu kukuomba kitu fulani, basi ni vyema kutekeleza ama kuangalia namna ya kuweza kuwasilisha ujumbe ambao umeutuma kwa upande wa muhusika. Kwa mfano, Loveness kwa sasa ndiye mtu pekee ambaye anategemewa sana katika crew ya Kelvin, akiweza kuigiza na mashabiki wanampenda. Sasa baada ya kuonekana kwa muda mfupi walipoimaliza series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na First Love, Loveness haonekani na maswali yamekuwa ni mengi, walau hata kampuni ya Donta TV hajaweza kutoa majibu stahiki kwamba mtu huyu yupo wapi. Mashabiki wako pending, hawaelewi ni kitu gani ambacho kinasonga baina ya Loveness na Kelvin. Je, kuna mtafaruku umetokea, watu hawa wamesambaratika au kuna kitu gani? Na mara ya mwisho tulikuwa tunafahamu kwamba Loveness alikuwa ni mjamzito, tukasema it is not a case kwa sababu ni mwanamke, basi amepewa nafasi ya kupumzika kulingana na matakwa ya mume wake, aweze kupumzika kwa kitambo fulani ili mambo yakae sawa. Lakini kulikuwa kuna haja ya Donta TV Company kutoa taarifa kwamba Loveness yu wapi, imetokea ghafla mtu haonekani. Sasa kuna wakati ukitaka ujue jibu sahihi ni lipi, kuna baadhi ya mambo mazito ambayo lazima yatokee, especially ndio hii situation ambayo Kelvin kwa sasa anaipitia. Kila akiupload baadhi ya videos, kuna wasaa anachanganya vitu vinakwenda katika namna ambayo haina mwitikio chanya. Sasa mimi nimekuja hapa nikusanue kwamba kuna wakati, hebu tumshauri Kelvin kwa mara ya mwisho. Hizi komenti ambazo tunazitoa, maoni ambayo tunayatoa, kama atakuwa yanawafikia as Donta TV Company na Kelvin mwenyewe, basi anaweza kupita kupata jawabu la kitu fulani kwenye maisha ya kawaida. Mashabiki wengi wanatamani kupata Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi season 2, yani msimu wa pili. Vile vile wanatamani kuipata series ya First Love katika msimu wa pili, kwa sababu kuna baadhi ya vitu fulani au concepts muhimu ambazo hazikuwa na, yani hazikutakiwa kuisha kwa muda huo. Kulikuwa kuna mwendelezo na baadhi ya mambo ambayo yalipaswa yaweze kutimia kabla ya kusitishwa na kusema imeisha. Even mashabiki walishawahi kupasa sauti akasema hapana, tunahitaji First Love. Sasa naamini First Love season 2. Sasa nimepita kwenye mitandao mingi ya kijamii, mashabiki mpaka saizi ninapoongea hapa wanafikiri First Love inaendelea kwa mujibu wa ahadi kadhaa ambazo zimetolewa, even Penzi la Mtoto wa Bosi kuweza kulisubiri kwa kina, kwa sababu Kenny alisema season 2 itakuja na update niliwapatia. Sasa kitendo cha kuziweka, amini kuweka video ya Super Episode ya pili pamoja na promo private, kuna ashiria kwamba amini unlisted, kwa maana ya kwamba ukiwa na link unaweza ukaview. Kuna ashiria kwamba kuna namna ambayo Kelvin anaipitia ni ngumu sana, na chanzo nikasema ni Loveness. Uwepo wa Loveness ungeweza kuwa suluhu ya kila kitu, na kitu ambacho mimi nafikiri kinaweza kikawa kina mchango mkubwa ni mambo mawili. Cha kwanza ni kutoa update, je, Loveness yuko wapi? Lakini cha pili, kama nakumbuka Kelvin alipokuwa anafanya interview na Mbingo TV alisema hii series ya Superstar ilishashutiwa, ibaki tu kutoka. Manake kama Loveness hakuhusika kwenye script moja kwa moja hawezi akaonekana kwenye nini? Kwenye full videos ambazo zinakuja. Kwa hiyo ili kuweza kumpachika, basi inatakiwa ipatikane namna ya kufumua baadhi ya vipande ili kumuingiza aweze kuonekana. Je, ni leo au kesho, ama mkakati ambao umepangwa na Donta TV utabaki kuwa ule ule? Mimi binafsi nashauri ni vema kusikiliza sauti za mashabiki wanataka nini, kwa sababu hao ndio ambao wanakupeleka mjini. Kwa mfano mimi, unaweza ukakomenti nikaiona nikafuata ushauri wa kile ambacho umenipatia, ama nikakujibu kama ni concept ya muhimu sana. Maana yake nathamini comment yako kwa sababu ndio ambayo imenijenga kuanzia naanza moja mpaka hapa tulipofikia. Bila mashabiki kusingekuwa na Kibox Media, you know? Kwa hiyo Kelvin, kuna wasaa ninashauri ajaribu kufikiri mara mbili mara tatu apate solution. Kuzicancel hizi ambazo ameanza kuziposti saa hizi, kwa maana ya Ndoa Yangu na hii series ya Superstar, it is possible kwa mujibu wa yeye anachokitaka, kwa sababu mashabiki wakiamua kusema no, sometimes ni ngumu sana kusema yes, kwa sababu wao ndio wanaohitaji. Unawapatia, wakikukubali wanakubali. Ukiuza bidhaa ambayo haina faida mbele, lazima wataikataa. Kwa hiyo mimi nachomshauri Kelvin aweze kutuambia Loveness yuko wapi, walau mashabiki huenda wakisikia na kujua Loveness yupo pahala fulani, itakuwa rahisi kuweza kumtazama kwa sababu anajua mtu huyu yupo sehemu fulani. Nikatolea mfano kuhusu Matilda wa Dunia, kipindi amesema anaumwa akaondoka. Ni kweli walitangaza fulani anaumwa, lakini akiwa sawa atarudi, si ndio? Sasa kama mashabiki walijua kabisa huyu mtu anaumwa, na ni kweli alipoondoka aliondoka akiwa anaumwa na amejifungua mtoto kwa saizi na bado kwenye series anahudhuria, kuna siri gani iliyo katikati kuweza kumtambulisha Loveness kwamba yupo wapi na kwa nini haonekani popote? Hili jambo la msingi sana. Unajua Loveness anaweza akajihisi labda ni mdogo kiasi kwamba labda watu hawamfahamu. No, ana jina zuri, acting style yake ni nzuri kiasi ambacho kinanogesha watazamaji kuweza kumtazama zaidi. Hivyo tunaomba mtoe maoni yenu kama mashabiki, mnatamani kwa kiasi gani Kelvin aweze kuzungumza kidogo walau kuhusu Loveness, even hata kutuliza kiu na ghasia mlizonazo kuhusu seasons mbili ambazo mmezitaka, kwa maana ya Penzi la Mtoto wa Bosi pamoja na First Love. Binafsi sina mengi, lakini wakati ambao Kelvin anaopitia kwa sasa ni mgumu sana. Hem, tumshauri kwa mara ya mwisho, huenda akaja na kitu. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond if possible. Ciao.